Karibuni Aroma of Zanzibar. Leo tunakuja na mapishi ya puff pastry, na kwa puff pastry iko mafungo mawili. Tunaanza na fungu la mwanzo ambalo tunafanya siagi. Hapa na vikombe vitatu vya siagi ambayo sio baridi sana wala sio imoto sana, lakini laini. Natumia na kikombe kimoja cha unga, alafu utasaga. Unaweza kutumia mkono kama huna mashine, haina tabu. Okay. Sio lazima unga, I mean siagi na unga isagike kwa sana, I mean kwa muda mrefu, na sio lazima ichanganyike moja kwa moja, yani kamili. Okay, utaitoa kwenye bakuli letu, na unaweza kufanya shape yako kutumia karatasi au mfuko wa sandwich kama hivi. Mimi napenda kutumia bati la keki kubwa kwa sababu inakuwa rahisi kuisukuma siagi baadaye. Kwa hivyo utatia siagi yetu kwenye bati hivi, na unataka siagi yako uiweke sawa sawa, yani isiwe kama mabonde mabonde huku juu, I mean upande huku kukubwa, upande huku kudogo. Okay, kwa hivyo utaiweka sawa sawa kwa mkono. Mimi napenda kuweka plastic kwa sababu sitaki inigande kwenye mikono. Okay, utatengeneza kama hivyo au vote mwenyewe utakavyopendelea. Alafu mimi napenda kuchukua bati jingine la keki nikaweka juu yake nikakandamiza kama hivi. Alafu unaona sasa hivi imekuwa sawa sawa. Kisha kuwa sawa, utafunika, utaweka ndani ya friji kiasi saa. Okay, ni muhimu sana siagi yako iwe baridi ukiwa unafanya puff pastry. Okay, sasa hivi tunaanza kwenye fungu letu la pili na vikombe 4 hapa vya unga wa ngano. Utatia na chumvi kidogo na maji ya ndimu nusu kijiko cha chai na maji ya baridi kikombe kimoja. Okay, utaanza kuchanganya kidogo, utaanza unga tu, alafu utatia maji, na unga ukisha kuanza kushikana, tutaanza kutia vipande vya siagi. Nimetumia siagi nusu kikombe. Utaanza kutia vipande vya siagi kidogo kidogo. Ukisha kumaliza siagi, utaukanda unga kiasi dakika 4 tu, usizidishe zaidi ya hapo kwa sababu hatutaki unga wetu uvutike. Ukikanda unga sana unafanya gluten, na gluten inafanya unga unavutika vutika. Okay. Okay, hapa tushamaliza kukanda unga. Okay. Okay, mimi napendelea kuweka unga wangu uwe kama shape ya rectangle. Samahanini, sijui rectangle kitu gani. Silikumbuki ile neno. Nimeacha shule Tanzania zamani, sikumbuki rectangle. Haya, alafu utaukata kidogo hapa katikati. Okay, ukate sio mpaka chini, upate kupumzika. Unga unataka lazima upumzike. Kila ukiufanyia kazi unataka upumzike. Alafu tutaweka kwenye friji kwa saa moja. Sasa hivi baada ya saa tuko tayari kuanza kusukuma unga wetu. Okay, tia unga kidogo, usitie unga mwingi, lakini tia unga kiasi kwa sababu hutaki uwa chini nini unga wako ugande. Na pia hakikisha unapofanyia kazi hapana joto. Kwa hivyo kama kwenye sehemu ya joto weka feni, kwa sababu hutaki siagi yako ianze kuyayuka. Tutaanza kusukuma huku kwenye pembe. Nataka kufanya kama bahasha ili niweke siagi yangu nifunike katikati. Na inategemea hapa size utakayofanya, inategemea na size yako ya siagi umefanya vipi, kama umefanya kubwa au kiasi au ndogo, inategemea na hivyo. Okay. Okay, na katikati utaiacha iwe kubwa kidogo, yani isiwe nyepesi kama pembeni, kwa sababu ya pembeni tutaifunga katikati. Kwa hivyo katikati lazima iwe nzito zaidi kushinda pembe. Okay. Okay, so utaifunga kama bahasha.
Okay, hakikisha imefungika vizuri. Kwa hivyo kama unataka kuvuta pembeni huku unga unaweza kuvutika. Okay. Yeah, hatutaki siagi ionyeshe itoke hata kidogo kwa sababu itakuwa tabu siagi ikianza kutoka nje. Okay, kwa hivyo funga vizuri. Alafu sasa hivi tutaanza kusukuma unga wetu. Okay, tia unga chini pia. Tutafanya kama hivi kwa sababu siagi ni baridi sana. Tutaanza kusukuma. Na ufanyaji wa puff pastry unachukua muda, lakini yani puff pastry za dukani na za nyumbani ni tofauti sana kwa ladha yani. Okay. Kwa hivyo utasukuma unga wako, jaribu usiusukume sana kupata shape, yani shape unayotaka. Okay, kama utausukuma sana uweke zaidi kwenye friji. Okay. Yeah, size kama hivi mimi huwa ziko size maalum zimewekwa, lakini mimi huwa naangalia tu. Okay, utatoa unga kama upo zaidi, utaanza kufunga mara ya kwanza. Okay. Alafu tutageuza, tutaanza kusukuma tena. Sasa kama hutoweza, yani kama unafanya sehemu ya joto, unahisi unga wako siagi inaanza kuwa moto moto, inaanza kutoka, unaweza kufunga mara moja. Tunafanya kama daftari, ile wanaita daftari. Kufunga mara ya kwanza, alafu utaweka kwenye friji kiasi nusu saa, alafu utakuja kufunga mara ya pili. Lakini ni vizuri, muhimu sana kufanya kila baada ya kuweka kwenye friji unafanya unafunga mara mbili, okay? Madaftari mawili. Kwa hivyo hili la pili, alafu tutaweka kwenye friji kiasi saa moja. Ukisha kuweka kwenye friji saa moja, yani ni puff pastry ni marejesho tu. Ukisha kujua hii vipi kufunga mara ya kwanza, mara ya pili na mara ya tatu zinakuwa rahisi. Yani ni vile vile. So kwa kila mara unakuwa unafanya unafunga mara mbili. Kwa sababu sasa hivi baada ya saa tutasukuma tena. Tutasukuma tena, tutafanya ya mara tatu na mara nne. Na puff pastry na croissant ni sawa sawa kufunga kwake, lakini vipimo kidogo ni tofauti. Na croissant zinatiwa hamira, puff pastry hazitiwi hamira. Okay. Okay, sasa hivi tutafunga mara ya tatu. Okay. Naona ni kitu kufahamu ni rahisi. Hivi tushamaliza mara ya tatu, tunaenda kwa mara ya nne. Lakini ndo nasema ni kitu kinachukua muda, lakini ni kitu ambacho mwenyewe ukisha kukifanya nyumbani utakifurahikia sana. Okay, kwa sababu hizi puff pastry zinauzwa madukani hazitiwi siagi, zinatiwa masamli. Okay, siagi ghali, kwa hivyo hawatii siagi. Okay, utafanya upana zaidi. Okay. Alafu tutafunga mara ya nne. Tutafanya kitabu chetu mara ya nne. Alafu unaweza kufanya mambo mengi kutumia puff pastry, yani kuna mambo mengi sana unaweza kutumia. Na hichi ni kitu cha kukaa. Okay, hii mara ya nne. Alafu sana wenyewe unakuwa tunafundishwa unaweka alama kama hivi na vidole ili ukumbuke. Lakini inategemea mwenye kama unataka, kama msahaulifu utafanya hivyo. Mimi huwa nafanya hivyo nikiwa nafanya nyingi, sitaki nibabaike, ndio huwa natia hivyo. Sasa hivi tutaweka ndani ya friji tena kwa muda wa saa. Tutaweka kwa muda wa saa, alafu baada ya saa tunarudi kumaliza kwa mara ya tano na mara ya sita. Kwa hivyo nimefanya video haraka haraka kwa sababu haina haja kuangalia kitu hicho tena wakati nimeshaonyesha.
Lakini mshapata idea vipi. Na unga wako kama chini joto likisha kuanza kuwa kuna moto moto, unga wako pembe chini utakuwa unaanza kupasuka. Okay, hii mara 5. Okay. Unaanza kupasuka au kama hivi au moto, au kama hakuna unga wa kutosha, au kama kumoto pia nini, siagi inaanza kuyayuka, na siagi ikianza kuyayuka ndani unga unaanza kupasuka. Okay. Unachanika, ni sio kupasuka. Okay, hii mara yetu ya 6 na ni ya mwisho. Okay, hapa sasa hivi kama unataka utaukata unga wako mara tatu, mafungu matatu yani. Na kama unataka kuutumia siku hiyo hiyo utaweka ndani ya friji kiasi saa 1, alafu ndio utaanza kutumia. La, ufunike vizuri, utaweka ndani ya freezer kiasi miezi 6 8 unakaa. Na okay, ngoja nikuonyesheni vipi tumefanya hizi. Kama naona tabaka hizi nyingi zimetoka tabaka, nafikiri, samahanini, nafikiri inaitwa tabaka. Haya, sasa hivi mimi unga wangu baada ya saa nataka nikuonyesheni tu. Yaani nimefanya video ya vitu vingine pia, lakini video imekuwa refu, kwa hivyo sijaitia. Nataka nikuonyesheni muone vipi hii puff pastry inakuwa tukisha kuipika. Nilikuwa nataka kusema. Ya, kama utaweka ndani ya freezer, hakikisha siku unataka kuitumia utaiweka usiku itoe uitie ndani ya friji. Ianze kutoka barafu kidogo kidogo, usiweke nje tu, iweke kwenye friji itoke barafu kidogo kidogo. Alafu na pia kama unataka unaweza kusukuma kama hivi ukakata shape zako unazozitaka, alafu ukaweka karatasi in between, parchment paper baina ya unga na unga na unga, weka karatasi ya parchment paper katikati, alafu funika vizuri mwenyewe, utaziweka ndani ya freezer, utazitumia kila uko unazihitaji bila kuanza kusukuma. Okay. Na unene wa hapa ni kiasi nusu sentimita, na unataka yote iwe sawa sawa. Okay. Kwa sasa hivi tutakata, weke puff pastry yako shape nzuri kwa kile kitu unachotaka kukitumia. Okay. Oh, sorry, kamera haikufika mpaka huko. Leo nimeangusha simu yangu kwa kufanya puff pastry, kwa hivyo sijui vipi tena itakuwa. Imerekodi lakini imevunjika kioo. Okay. Nakata tu mimi. Hii ni kukuonyesheni tu vipi hii puff pastry imetokea. Na hakikisha pia unga wako ubaridi kabla hujaubake. Kwa hivyo kama imetokea umeusukuma sana, uchukue uweke ndani ya friji kabla hujabake. Alafu haya ni mayai na maji kidogo utapaka juu kupata ile nice shiny color. Alafu imebake 400 degrees Fahrenheit kwa dakika 15. Okay, unaona puff pastry yetu ilivyokuwa nzuri, tazameni ilivyofunguka. Okay, asanteni sana kwa mapishi zaidi. Karibuni Aroma of Zanzibar.